Wameshaanza kulumbana na pesa iko kwa bosi. Hello ndugu zangu, habari zenu? Karibu na karibu tena Happy Housekeeper. Naitwa Happiness, dada wa kazi mkuu. Nipo Uarabuni. Niko hapa kuzungumzia masuala ya wafanyakazi wa ndani, changamoto zao, fursa pamoja na stories. Hivyo basi, kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu sana na nakuomba tafadhali bonyeza neno subscribe. Ni mara moja tu na ni bure. Kama wewe ni dada wa kazi unatarajia kuja hapa, nitakuomba baada ya video hii angalia na video ambazo zimepita, zitakusaidia sana, zitakuongoza. Hutojutia kutazama video zangu kwa sababu nimeanika ukweli wote. Haya ndugu zanguni, leo tunazungumzia masuala ya pesa. Kwanza kabisa niseme, ukishaingia hapa, umefanya kazi mwezi mmoja, omba pesa yako kwa wakati, usipitishe muda. Ikizidi sana labda siku 3 4, usipitishe wiki ya kwanza, ya pili atakwambia subiri wiki 2 tena nitakupa hapo mbele. Sasa nilishasemaga hii kazi kama bahati nasibu. Siku kitaumana halafu hujadai pesa yako ukatupwa nje, utalia mara mbili. Watu yamewakuta haya. Maliza kazi, dai pesa yako, usilimbikize kazi. Sorry, usilimbikize pesa. Kwa sababu pesa ni ngumu. Hata yule ambaye anaona pesa imekaa mara miezi miwili, mitatu, minne, kukupa ataona ugumu, ataanzisha chokochoko, mkagombana, ukaja kudhulumiwa. Wapo watu wanafanya, si mabosi wote, lakini wapo watu yamewakuta. Sio kwa kutukana. Mwambie bosi, tafadhali, tafadhali, sina kitu nyumbani, watu wanakufa njaa. Akupe pesa yako. Swala jingine, utatunza vipi pesa zako? Naomba hapa tuwe makini kidogo. Mimi namshukuru Mungu, niliweza kuhifadhi pesa zangu miezi 10, sikumpa mtu, nilihifadhi mwenyewe. Wapo ambao pesa wanawapa mabosi wawahifadhie, au wengine hawachukui kabisa pesa, wanawaambia nipelekee benki. Hata benki hajawahi kwenda kuona, hata hajui namba za siri wala akaunti namba ya benki haijui. Kuna dada amefanya kazi miaka 2, tulikutana. Miaka 2 imeisha, dada amechoka kufanya kazi pale, anataka kurudi, sorry, anataka kubadili nyumba. Bosi wake anampenda hatari, anamwambia mimi sikuruhusu kubadili nyumba, ufanye kwangu, hutaki uondoke. Wameshaanza kulumbana na pesa iko kwa bosi. Ndugu yangu alipewa pesa lakini sio iliyokamilika. Mtu akikaa na pesa nyingi hata kuitoa anaiona ngumu, inaumiza jamani. Kwa nini kwanza umpe bosi akae na pesa yako? Tunza mwenyewe. Chukua hata mkwinda, funga fundo lako, tembea nalo popote pale kama irizi. Kuna watu wanatembea na pesa kama irizi kwa sababu kikiumana pesa yako iko hapa. Mwingine utatoka unadai pesa unakuta anaenda kukulipa nusu. Usitafute majanga yani. Usitafute majanga ndugu yangu. Wengine wanasema ni bora kufungua akaunti. Kuna njia nyingine ya kufungua akaunti. Ukifungua akaunti hakikisha ujue akaunti namba yako, ujue siri namba yako, kila kitu kinachohusu benki ukijue wewe. Na ikiwezekana kama mlienda wawili na bosi, bosi akakuja kugundua password yako na kila kitu, siku nyingine ukitoka zako off nenda kabadilishe kidogo, uwe smart. Lakini kuna watu wanaoamini mabosi zao 100%, sio wote, baadhi ya mabosi wajanja. Kuna wengine wanasema kwamba ukifungua benki Afrika ukawa unatuma kule, mwisho wa siku unaenda kule ukuti pesa. Mimi sijui, lakini watu wanayaongea. Sasa kama watu yamewakuta, na kama unamtumia mtu Afrika akuwekee benki, ndugu zanguni, naombeni, kama huna mtu unayemwamini kwenye pesa zako, tunza pesa yako. Utakuja kulia kilio cha mbwa koko. Kuna dada amefanya kazi Saudi Arabia miaka 8, amerudi Kenya mweupe, ndugu yake kabisa, ne? Hajakuta kiwanja wala chochote. Atafanya nini ndugu yako? Utamuua? Jamani, pesa inauma. Ukirudi atakueleza nilikuwa na tatizo 1 2 3, utafanya nini? Tunza pesa yako mwenyewe, usimwamini mtu kwenye pesa. Hata mama yako anaweza akakuumiza. Wako watu wameumizwa na mama zao. Jamani, ogopeni.
Kuweni na huruma na hela zenu. Kuna wengine wanatunza pesa kwenye nyumba za bosi, halafu sasa siku imeumana, msichana anakuja anakaguliwa, akikutwa na zile pesa wanamwambia ameiba pesa. Umeona hilo balaa? Bora funga kikwinda au kafungue benki, achana na hizo shida zingine.
Haya ndugu zangu, kwa wale ambao mnalipwa pesa kupitia benki, tafadhali sana hakikisha unapokea risiti kila atakapokuwa anaweka pesa zako benki, na pia nenda kahakikishe kila mwezi kuwa pesa yako imeingia, usije ukapata matatizo. Ni hilo, asante.
Kuweni makini na jinsi ya kutunza pesa zenu. Nilipenda niongee hili hasa kwa wafanyakazi wageni ambao mnakaribia kuingia huku. Karibuni sana jamani. Huku ni wali, ngano, samaki, kuku, maharage. Ni hivyo. Haya, asante sana kwa kuniangalia na waombeni ndugu zangu, mnaninyima like. Tafadhali like, subscribe na bonyeza kengele, ila kila nitapokuwa na upload au na post video mpya uwe unapata taarifa. Maana kuna wengine wananifuata Facebook, anauliza kitu fulani na hicho kitu kuta nimeshasimulia kwa sababu tu hujabonyeza kengele. Usipitwe ndugu yangu, tafadhali sana bonyeza kengele ili usipitwe. Asante sana ndugu zanguni, naomba tena like hii video, subscribe na niandikie chini ukiwa una maswali, maoni, ushauri, tafadhali niandikie na tafadhali share hivi. Naitwa Happiness, dada wa kazi. Tuonane tena baadaye video inayokuja. Masalama.
Sheria inasema ikiwa bosi wako atachelewa kukulipa mshahara baada ya siku 7, una uwezo wa kumshtaki. Ni wafanyakazi wangapi wanaweza kuthubutu kuwashtaki mabosi zao? Na kwa nini tufikie hatua kama hiyo ya kushtakiana? Hizi sio sifa za bosi mzuri. Niwaombe mabosi zangu, walipeni, tulipeni pesa zetu kwa wakati. Ikiwa utadhulumu haki ya mtu, hilo ni deni, utalilipa popote utakapokuwa, iwe umekufa au hapa duniani. Kumbuka hilo.